Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mungu kwamba ametupatia nafasi na fursa ya kukutana kupitia kipindi hiki pendwa, kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Mahali hapa tunaangazia kile wanachokiamini Waadventista wa Sabato, na katika juma lililopita tuliangalia kuhusiana na neno la Mungu, tukamwona Yesu, Roho Mtakatifu pamoja na Mungu mwenyewe wakiwa wamejifungamanisha katika neno hilo. Na mchungaji Enos Mwakalindile alitueleza kwamba hatuwezi kumtenganisha Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu na neno lake. Yeye alijifunua kupitia neno lake na tukauona utukufu wake. Na hii leo tena tutakuwa katika sehemu ya pili ambayo tutaangalia uandishi wake. Kwa hiyo tutajikita kabisa kuangalia uandishi na neno la Mungu. Hii leo tena Mungu ametujalia kuwa na mchungaji Enos Mwakalindile. Mchungaji, karibu tena.
Asante sana. Asante sana.
Nadhani tumekuwa na kiu kubwa katika juma zima baada ya kuachana juma lililopita, na leo tunapoangalia kuhusiana na uandishi na neno la Mungu, uandishi na neno la Mungu,
Waandishi na neno la Mungu, yes.
tutagundua mengi kuhusiana na neno la Mungu.
Yes, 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 yes.
Labda pengine tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante tena kwa nafasi hii uliyopatia. Kwa kweli hii ni nafasi ya upendeleo, na kwa sababu umetupatia ili tujifunze ukuu wako kupitia neno lako.
Kabisa kabisa.
Sisi hapa studio pamoja na mtazamaji wetu tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kuelewa maana halisi ya jinsi ulivyowatumia watu kuandika neno lako.
Tupe nguvu sana.
Tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba neema yako ikatufunike kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na mchungaji, labda pengine bila kupoteza wakati sasa, tunapozungumzia uandishi na neno la Mungu, hivi tunazungumzia hili neno la Mungu liliandikwa kwa muda gani?
Yeah. Kama tulivyosema katika wiki iliyopita, hii Biblia, neno la Mungu, ni maktaba ya vitabu. Tangia kitabu cha kwanza kuandikwa Mwanzo, vile vitabu vitano vya Musa vile, mpaka cha mwisho Ufunuo, miaka 1600.
1600.
1600.
Watu hawa walikuwa kambi mahali fulani, labda
No, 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 no. Tena waandishi kama 40 hivi ambao waliishi katika zama tofauti tofauti ndani ya miaka 1600, ambao waliishi katika tamaduni tofauti tofauti, walikuwa na elimu tofauti tofauti, walikuwepo wavuvi, walikuwepo madaraja tofauti, wafalme, walikuwepo mafilosofa, watu kama wakina Sulemani vile na kadhalika.
waandishi 40.
Ungetegemea kwamba kila mmoja ongee chake tu, eh?
Naam.
Ndio maana inaitwa neno la Mungu. Wanakubaliana katika kumshuhudia Mungu na makusudi yake katika kuwakomboa wanadamu, ambayo yametimizwa kinaga ubaga katika Kristo Yesu.
Mchakato, kabla hatujaenda mbali sana, mchakato wa kukusanya sasa hawa waandishi au maandishi yao na kuyaweka pamoja kwa kipindi cha miaka 1600 wakiwa katika tamaduni tofauti ulifanyikaje mpaka leo tunapata kitabu maktaba moja ambayo imekusanya?
Aha. Hiyo nayo wanazuoni wana masomo kabisa ya kujifunza, ni historia, ni historia. Waibrania nao mpaka wakawa na mkusanyiko, Wayahudi wakawa na mkusanyiko wa vitabu tunavyoviita sasa Agano la Kale. Ilikuwa ni mchakato wa miaka mingi. Kumbuka, sio manabii wote walioandika ambao vitabu vyao vimekusanywa katika kitu kinaitwa Biblia. Tuna ushahidi kutoka katika Biblia, walikuwepo wa manabii walioandika, lakini vitabu vyao havipo.
Havikutambuliwa.
Na kuna rekodi zingine za mambo yaliyoendelea katika Israeli zilirekodiwa huko, lakini hatunazo. Kwa hiyo Roho wa Mungu kama mtakumbuka somo lililopita, yani Roho wa Mungu alifanya uchaguzi na kuongoza watu kuchagua vitabu hivi 66, kwa sababu katika hivi mtu anaweza kukamilisha. Timotheo wa pili, unakumbuka kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa ili kila mtu akamilishe, afai kutenda kila tendo Jema.
Nakumbuka.
Kwa hiyo 66 are enough.
Jema.
Yanatosha, yanatosha.
Watu 40 wameandika vitabu 66 kwa miaka 1600, muda mrefu kabisa.
1600.
Labda sasa ni kitu gani hasa kilichokusanya wazo likawa moja linalopatana mpaka likaleta mwafaka huu? Ni kitu gani?
Mungu ni pendo. Ona alivyoshughulika katika kuwaokoa wanadamu katika historia kati yake na historia, katika historia kati yake na Israel. Hiyo ni Agano la Kale. Mungu ni pendo, anashuhudiwa pale. Mungu ni pendo, anajali watu wake, aliwatoa Misri, akawatunza, akawapatia sheria, amri za kuwatunza, za kuwaongoza kufikia makusudi kwa nuru ya ulimwengu. Of course walikwama, lakini Mungu alitumia pia kukwama kwao kuleta wokovu. Na sasa ukiona, yani theme au mada ni ile ile, Mungu ni lover, ni mpenzi anayemtafuta mpenzi anayemkataa, mchungaji anayetafuta kondoo aliyepotea. Ilikuwa ni Israel, na sasa katika Kristo Yesu mataifa yote wanatafutwa. Ni historia ya upendo wa Mungu katika kutafuta kumkomboa mwanadamu.
Nakumbuka katika kipindi cha Yesu wakati akichagua wanafunzi wake, ninaona kama napata picha kwamba ndivyo ilivyofanyika katika uandishi wa neno la Mungu, kwa maana kwamba Yesu tunamuona akiwa kando kando ya bahari akikutana na wavuvi anawaita. Vipi kuhusiana na waandishi wa neno hili la Mungu? Mchakato wa kuwachagua ulikuwa unafanyikaje au ulikuwaje?
Kwanza ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano mahali fulani Yehoshafati na wana wa Israeli wamevamiwa na maadui, wanahitaji neno kutoka kwa Mungu, wanahofu, wanaomba Mungu awasaidie. Nabii mmoja katikati ya watu wengi, hakukufanyika kura kwamba yeye ndio apokee neno la Mungu. Akaibuka tu, anatajwa tu mtu fulani wa ukoo fulani, akaibuka, neno la Bwana likamjia na kusema. Kwa hiyo unakuta uchaguzi ulifanyika na Mungu mwenyewe kwa kuwatelemshia hilo neno. Wengine ndio hao kama nilivyosema, walikuwa wakulima, wengine wavuvi, wengine wasomi, wengine hoe hai. Mungu alikuwa anayeweza kuangalia. Wewe unaweza kufikiria hivi Mungu aliwaonaje onaje wale 12? Walikuwa nafaa sana katika Israeli, walifaa sana kuwa 12. Yuda unadhani Petro nadhani alifaa sana.
Hawakufaa sana.
Mimi nasema neema fulani hivi. Hebu angalia Yona. Yona kweli unaweza kudhani kwamba alikuwa, lakini rehema za Mungu, rehema za Mungu.
Vipi kuhusiana na uandishi wenyewe? Kwa sababu
Uandishi wenyewe hapo ndio penyewe sasa.
tunapozungumzia uandishi, manake hapo kuna suala la kujua kusoma na kuandika.
Amina. Twende kwenye uandishi.
Hiyo ilikuwa sifa, sio? Kwamba lazima mwandishi ajue kusoma na kuandika ili aweze kuandika, au hiyo neema ya Mungu ilifunika hayo mambo mengine ya
Hiyo kwanza kwenye uandishi labda niseme hivi. Kuna kuandika ABCD, unaumba zile herufi, alafu kuna kuandika unatoa maneno. Kwa mfano Yeremia alikuwa anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu, maono na sauti na nini vyovyote, anamwambia Baruk, alikuwa ni kama secretary wake, andika, andika, andika. Paulo naye akiandika kitabu cha Warumi, sio kwamba alikuwa anaandika mwenyewe Wagalatia anaandika mwenyewe. Kule kwa Wagalatia ndio anakuambia sasa haya maneno haya mwisho nimeandika kwa mkono wangu. Kwa lugha nyingine hawakuwa wanatumika moja kwa moja kuandika. Na hiyo si tatizo. Hilo sio tatizo. Ili mradi ujumbe uliotolewa na Mungu kwa njia ya nabii umehakikishwa kufika kwa walengwa.
Nani alikuwa na anapitia sasa? Kwa sababu tunafahamu
Anapitia, anahakiki. Anahakiki.
anahakiki kwamba kile nabii alichosema au mtume alichosema ndicho kilichoandikwa kwa usahihi wake
Ninashukuru kwa swali kuuliza, maana linanipatia nafasi kusisitiza tulichokiangalia wiki iliyopita, Timotheo, Petro wa pili sura ya kwanza mstari 21, anaposema unabii haukuletwa kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
na Roho.
Roho alikuwa mhakiki.
Yaani muhuri. Alichosema Mungu ni hiki, ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na niseme labda inahitaji imani, maana haya ni maongezi ya chumbani kati ya Mungu na manabii, alafu Mungu ndio anahakikisha. Ila unaposoma maandiko haya, kwa sababu Roho yule yule aliyowavuvia manabii, ukimwomba Yesu anakuwa pamoja nawe, anakupatia Roho yule yule, anakushuhudia pamoja na roho yako kwamba hili ndio lile nene original, hili ndio lenyewe. Hata ukienda kanisani ukahubiriwa kutoka kwa manabii na mimi, wale feki na original unashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Huyo usimsikilize, huyo msikie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao tumesema kwamba wakati huo alikuwa ndio wino wenyewe.
Ndio wino wenyewe.
Asante sana. Kati ya watu hawa 40 ambao waliandika neno la Mungu, tunaona kuna manabii, kuna mitume. Hizi kada nazo zinamaanisha nini?
Mungu alivyo mwingi wa rehema na huruma, akijua aina ya wasomaji wa ujumbe anaowapelekea ni wa aina tofauti tofauti, ili aweze kuwafikia pale walipo, alichagua watu wa aina tofauti tofauti. Mimi naamini utakubaliana na mimi ya kwamba kuna watu ambao maandiko ya Paulo yanawafikia vizuri sana kuliko hata ya Yohana, na wengine ya Yohana, simulizi ya Yohana ndio wamefika aina ya uandishi wa Yohana, na wote pamoja tunalishwa. Ni kama menu tu pale, kachumbali, mayai, nini, aina mbalimbali. Na labda niseme pale kuna uandishi wa aina ya ushairi, kuna wengine wanaita prosa, ni simulizi fulani hivi. Kuna wengine ni aina ya anafumbua kwa kufumba, apocalyptic literature, yani inafunua kwa kufumba, kama ile ya kitabu cha Ufunuo, Danieli na sehemu za Zekaria, Ezekiel, Yeremia pale, maandishi ya namna ile nayo ni mazuri. Kuna watu wanasema mimi kitabu cha Ufunuo nakipenda sana, nakipenda sana. Kwa hiyo na waandishi walikuwa tofauti, na uandishi pia nao ulikuwa ni wa aina tofauti tofauti.
Na hiyo ndiyo iliyokuwa inanipa changamoto. Kwa mfano ukiangalia Injili ya Yohana, Mathayo, Marko, Luka, kwa hali ya kawaida kwa mtu ambaye ni wa kawaida kama mimi, naelewa kwamba hawa watu waliandika wakiwa kwenye msafara wa Yesu. Yesu akizungumza neno wanaandika. Lakini ukiangalia kila mtu ameandika kwa namna yake.
Mbona kama wanatofautiana?
Hii haileti mashaka kwamba pengine uelewa ndo ulikuwa kila mtu alikuwa anaandika kwa uelewa wake.
Yes, kila mmoja alikuwa anaandika kwa uelewa wake, lakini kila mmoja alikuwa sahihi. Ni kama hubiri hilo hilo moja unalolisikia kanisani, mhubiri wa Sabato iliyopita au ibada iliyopita alihubiri mule mule, lakini alitumia maneno yake. Kuna vitu aliongea, vingine aliviacha. Mwingine kuna vitu vilivyoachwa na mwingine akaviongea. Mwingine ni hivyo hivyo, lakini alivyolivyoongea alivyotazama kupitia kona tofauti. Na niseme hakuna mtu anayeweza kumwelezea Mungu alivyo kutoka hapo aliposimama akasema nimekamilisha kumuona, kuelezea Yesu Mungu alivyo. Manabii wote na mitume walikuwa wanamuelezea Mungu kutoka hapo walipo, kutoka katika kona walipo. Na sasa ili kanisa au wasomaji waweze kukamilishwa, ilibidi Mungu amchukue Yohana aliyekuwa amesimama kona hii, Mathayo alikuwa amesimama kona hii, na yule mwingine kwa kamera mbalimbali, kama kamera zako hapa zilivyo mbalimbali, ili kupata ile picha picha kamili. Nyingine inakuonyesha kisogo chako, nyingine inakuonyesha mashavu yako, mingine anaonyesha macho yako. Yani Yesu anaonyeshwa katika namna tu. Ukimwangalia Yohana namna anavyomuonyesha Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Luka, huyu ni mponyaji, mtu wa watu, wa makundi yote ya watu. Marko, huyu ni mtu wa action. Huyu ni Mathayo, huyu ni mwalimu aliyeshuka kutoka mbinguni. Yani kila mmoja anajaribu kukazia jinsi Yesu alivyo. Sio kwamba kuna mmoja amekosea, wote wako sahihi, lakini kila mmoja katika usahihi wake.
Huu mwafaka ambao tunauona ndio unaoweza kutufanya tuamini kwamba hili ni neno la Mungu. Labda sasa kuna watu bado wanatilia shaka, hasa wakiangalia baadhi ya waandishi ambao Wengine wanawapima kwenye macho ya kibinadamu kwamba huyu alikuwa anafanya makosa haya na haya, hawezi kuwa miongoni mwa watu walioandika neno la Mungu.
Alifanya makosa.
Kwa mfano tunapozungumzia mtu kama Paulo au Petro pamoja na mambo yake, alafu tunamleta kwenye mawazo ya kibinadamu kwamba je, huyu kutokana na jinsi alivyokuwa anafanya, jinsi alivyokuwa anaishi, angestahili kweli kuwa miongoni mwa waandishi wa neno la Mungu?
Mimi nasema huo ndio ubinadamu. Unajua watu ambao hatujapokea rehema za Mungu tunaona wivu kuona wengine wanapokea rehema za Mungu. Hata kusoma tu kufunuliwa hizi shuhuda, hizi simulizi, hizi maandiko haya ni rehema. Kuna watu wengine hawamuoni Mungu kupitia kitabu hiki. Kama wewe unaweza kumuona, hizo ni rehema, lakini rekodi yako ikoje? Kwa hiyo hata waandishi sio kwamba walikuwa na rekodi safi sana, ni rehema, ni rehema za Mungu. Labda wakati huo naona linafanana, pamoja na kwamba walikuwa na madhaifu mbalimbali ya kitabia, CV zao mbaya na nini, lakini niseme hata uwezo wao wa kukamata hayo ambayo Mungu alikuwa anawaonyesha ulikuwa sio kamili sana. Unajua Mungu ni kama bahari, alafu akili za wanadamu, za mtu ni kama chupa. Kuelezea Mungu, hata Mungu kuelezea aliyotaka kuwaelezea wanadamu, naye alikuwa na wakati mgumu.
Ilibidi ashuke zaidi kwenye.
Alafu haitoshi, hata hao waliokuwa Mungu ilibidi adapt, wanasema ilibidi apunguze, ayafanye yabebeke kwa waonaji, wa manabii, mitume waweze kupokea. Yesu mahali fulani anasema nina mengi ya kuambia, lakini naona akili zenu bado. Lakini Roho Mungu atakapokuja atawafunulia yote. Sasa tukisoma kwa mfano katika kitabu cha Petro kwanza. Tusome kidogo, tusome kidogo.
Tusome kidogo.
Si unajua neno la Mungu hili tena.
Ni kweli.
Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na 12 anasema katika habari ya wokovu. Tuko pamoja. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 na 12. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao, hebu sikia, eti walitafuta tafuta, walichunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi mnaosoma kitabu cha Petro. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi injili ya Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Unakumbuka Danieli akionyesha zile njozi ndani ya sura 9, sura 7 na nini, anashika kichwa anasema sielewi, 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 anasema nenda kalale, haya mambo sio kwa ajili yako na nini. Niseme hata haya ambayo Mungu aliamua kuwafunulia na wao walikuwa wana struggle kuyaelewa. Na naomba niongeze, hata kuyaandika utaona walikuwa wanatafuta tafuta.
Namna ya kuandika.
Maana kama kuelewa tu walikuwa wanatafuta tafuta, kuyaandika, lakini tuna uhakika waliandika sahihi kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa pale kuwaongoza. Ndio maana kuna ukitaka kuyatambua mapungufu katika Biblia utayaona, maana walioandika ni wanadamu, ila ujumbe ambao Mungu alitaka kuwafikia, he was so careful. Mungu alikuwa mwangalifu mno kuhakikisha kwamba barua inafika, ujumbe unafika kwa walengwa.
Kwa hiyo kama ni kukataa, mtu akatae tu kutokana na vile anavyotaka mwenyewe.
Yaani kama pale unapokuja kanisani, ukitaka kumkataa mhubiri kwa sababu ya mambo uliyosikia kuhusu yeye kabla hajampokea Kristo, unaweza kumkataa, anasema ataongea na mimi nini? Au mbona darasa la 7 ataniambia nini? Na mimi ni mwanazuoni, nimetoka theology nini, ataniambia nini? Mvuvi huyu ataniambia nini? Unaweza ukakataa ubinadamu, lakini ukikataa ubinadamu umekataa na lile neno ambalo linashuka kupitia mwanadamu, naye neno akafanyika mwili.
Nakushukuru sana mchungaji kwa ufafanuzi huo.
Amina.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Hii leo tunaangalia sehemu ya pili ya neno la Mungu, na leo tunaangalia waandishi na neno la Mungu.
La Mungu.
Tunaye mchungaji, ni mchungaji mwandamizi huyu Enos Mwakalindile, ambaye tunajaribu kupitia maandiko haya na kuona namna ambavyo Mungu aliwavuvia watu wapatao 40 kwa miaka 1600 kuandika Biblia. Tumezungumzia kwamba Mungu alichagua akawavuvia, na ndiposa tunapoona katika baadhi ya maeneo neno la Bwana likamjia Isaya, Yeremia. Hivi kitabu tayari kimeshafungwa. Leo Mungu hawezi kumjia au neno la Mungu haliwezi kumjia Enos Mwakalindile akaandika, kwa sababu tunaona Biblia tayari imefungwa.
Sawa, utaandika, tunashukuru, lakini hilo utakaloandika itabidi tulipime kwanza kwa hili neno hili neno Biblia. Maana tuna andiko linalosema roho ya manabii huwatii manabii. Roho ile ile ya unabii iliyokuwa katika manabii haitaweza kukushuhudia wewe tofauti na manabii waliokutangulia. Huwezi. Na tutajuaje kama wewe unashuhudia sawa sawa?
Si tunampima kwa maandiko.
Paulo anazungumza hivyo. Maana andiko, naomba niseme andiko, neno ni Kristo. Na neno alifanyika mwili. Neno ndiye anayeshuhudiwa na manabii na mitume. Sawa eh? Anasema roho yoyote sio kiri Kristo ni Bwana. Sasa kuna watu ambao wanachapia chapia. Bwana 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 Bwana. Sisi tunapima. Kweli wanamtukuza Bwana, wanautukuza Bwana wa Yesu, au wanajitukuza wao, wanaovutia wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajua mafundisho haya yanayopeleka watu kwa Kristo, wapige magoti kwa Kristo, au wakuletewe sadaka.
Mchungaji, swali langu lilikuwa kwamba neno la Mungu tumesema ni Biblia hilo ambalo tayari iko hapa tunaitumia, lakini je, ni mwisho wa Mungu kunena kupitia watu wake, kwa maana kwamba manabii,
Anaweza kunena na ananena. Hata wengine mimi nashuhudiwa, mimi Roho wa Mungu amewahi kunena na amekuwa akinena na mimi kabla sijakwenda kuhubiri, ananivuvia
lakini hakuvuvii nje ya neno lake, sio?
pumzi ndani ya neno lake. Lakini hata hayo niliyovuviwa, hata kama zile preaching notes zangu, yale mahubiri yangu, ni hata nikiandika huwezi kusema ndio sehemu ya Biblia. Maandiko mengine yote, maana Biblia ishafungwa. Labda mchakato mwingine, na nadhamini utakuwa mrefu sana, eti kama kutakuwa na niongeza nyingine, sitegemei na sioni wanazuoni wanategemea kitu. Tunachoamini ni kwamba imefungwa. Maandiko mengine yote yanapimwa kwa mwongozo huu. Lakini kabla muda hujafika, unajua nataka nizungumze kitu fulani.
Karibu
Hawa manabii walipokuwa wanaonyeshwa hayo mambo, walikuwa wanatafuta kuyaelewa. Hawakukaririshwa. It was not a dictation. Haikuwa ni imla, yani imra.
Imra.
Ndio maana walikuwa wanatafuta tafuta. Yaliyokuwa yanaonyeshwa ni ujumbe, wazo. Na sasa wao walikuwa wanatakiwa kuhamisha ujumbe uwafikie walengwa kwa lugha walengwa watakayoielewa. Wengine waliwapelekea Waibrania wenzao, Wagiriki wenzao, Waamaraiki wenzao. Hizo ni lugha tatu ambazo zilitumika na manabii na mitume kuelezea Biblia. Na itakuwa ni vizuri sana baadaye tutaangalia namna ya kuyaelewa mafundisho haya. Ukimsikiliza nabii aliyepokea neno kutoka kwa Mungu akiwafikishia walengwa wake wa awali katika lugha waliokuwa wanaweza kuielewa, ndani ya tamaduni walizokuwa wanaweza kuzielewa, unaweza kupata vizuri lile neno la Mungu. In fact, sisi wasomaji wa leo hatulipati moja kwa moja kama lilivyoteremka kutoka kwa manabii au mitume.
Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Utakuwa umemsikia Mchungaji Enos Mwakalindile wakati akitufafanulia kuhusiana na waandishi na Biblia. Tumeona Watu walioshiriki katika kuandika Biblia, yani neno la Mungu, watu wapatao 40, lakini kitabu kilichoandikwa kwa miaka 1600. Tunapoelekea ukingoni kabisa, Mchungaji Enos Mwakalindile, katika siku za hivi karibuni nimeshuhudia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii,
Mitandao.
baadhi ya watu wakibeza kuhusiana na neno la Mungu hili, Biblia, maandiko haya, kwamba huenda ni kitabu tu kiliandikwa na watu fulani ambao ni wa hivi hivi, ambao hawatakiwi kutilia maanani.
Ewa hivi.
Pengine tunapokamilisha, una ujumbe gani hasa kuhusiana na uandishi wa neno la Mungu, lakini na umuhimu wa neno lenye la Mungu?
Asante. Mambo ya mitandao tena. Kwanza pole, naona unaongea kabisa ukiwa kama umesikitika.
Nimesikitika, ninaumia.
Unaumia. Pole.
Asante.
Ni pole kabisa, sio kwako tu na wote ambao wanaudhiwa na maneno ya kashfa na kebehi kwa neno la Mungu. Lakini naomba niseme tu hakuna jipya. Shetani ubaya, nani, upumbavu wake ni kwamba anakariri matusi yale yale. Matusi yale yale aliyomtusi Bwana Yesu ndio anawatusi mitume na manabii zake. Kwa mfano, Bwana Yesu alipokuja akimshuhudia Baba kwa kazi zake na maneno yake, walisema mlevi huyu. Baba yake na mama yake, dada zake, sisi tunawajua. Atasema nini? Afu Yesu akatuonya akasema, ikiwa kama mimi wameniita Beelzebul, ninyi je? Ikiwa kama wamepokea neno langu watalipokea na ninyi.
Ni zaidi ya hapo,
Kwa hiyo kama ushuhuda wa Yesu umekataliwa, tusitegemee kwamba kila mmoja atapiga makofi na kusema Biblia ni takatifu. Wengine wataikojolea, wengine wataifanyia dhihaka. Lakini nakumbuka maneno ya Yesu katika Mathayo sura ya 7 na baadaye pale anasema maneno yangu yatapita, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Alafu mtu yeyote ambaye atapuuzia maneno haya ni mpumbavu, atafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga.
ya mchanga. Kuna namna fulani ya kuweza kuyalinda sasa kibinadamu. Kwa mfano, mimi nimepata wivu sana kuona mtu akibeza labda pengine maandiko matakatifu. Ule wivu nina namna yote ya kufanya ili kuyalinda, au maandiko ya neno la Mungu yanajilinda yenyewe?
Ule wivu wa Bwana. Kwa kuwa Mungu aliyetamka maneno haya anasema hatapita kamwe, na anasema mwisho wake ni kwamba dhoruba inakuja, na anayeleta dhoruba ni yeye, kisasi ni chake. Wewe ishia tu, kwa sababu unampenda yule adui, muombe. Maana Yesu ndivyo alivyotuambia, muombe tu. Hajafunuliwa, siku akifunuliwa naye atasema wow, nitalala nayo kitandani.
Asante mchungaji. Labda pengine sasa, kwa sababu umegusa kutokana na jambo moja ambalo limenivuta zaidi kuhusiana na aina ya waandishi, kwamba wameandika kwa ajili ya aina ya wasomaji, nami nimepata wazo kwamba huenda katika kipindi kinachofuata tupate nafasi pia ya kuzungumzia kuhusiana na usomaji wenyewe wa neno la Mungu.
Mbalimbali hao. Usomaji wenyewe, usomaji wa neno la Mungu.
Kama kuna kanuni za kusoma neno la Mungu, basi tupite hapo tuone kwamba sisi ambao tuko kwenye kada tofauti tofauti ni kwa jinsi gani tunaweza tukasoma neno la Mungu na tukalielewa kama vile ambavyo limekusudiwa.
Swali zuri. Shauku hiyo Mungu akupe. Heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa.
Amina. Amina.
Lakini kabla hatujaondoka, kama inawezekana, yani tutakaporudi ni vizuri tuondoke na hii kitu.
Naam. Karibu.
Hao waandishi waliokuwa wanapokea neno la Mungu walipokea katika mtindo wa kama lugha ya picha fulani. Anasema nalionyeshwa. Hata maneno anaambiwa yaandike kama ubao, yani wanaonyeshwa. Ni kama mtu ambaye anaonyeshwa kama vile movie, alafu anatakiwa asimulie kwa maneno yake alichoonyeshwa. Yani Mungu, Roho wa Mungu alikuwa anawavuvia ujumbe, wazo, lakini halikuwa hadictate. Sasa ile inatusaidia sana pia katika namna tutakavyoenda kusoma. Tafuta Mungu anasema nini katika maneno haya. Ukienda tu na kung'ang'ania maneno yenyewe, unaweza kujikuta Paulo mwenyewe unaanza kumwambia huyu Paulo simuelewi. Hapa anaruhusu wanawake wasiongee, anakataza wanawake wasiongee. Hapa anasema wakiongea wafunike kichwa.
Wajifunike vichwa.
Huyo huyo anasema wasiongee.
Sasa maneno, package isikusumbue, angalia content, na content yenyewe tumeshaangalia ni Yesu. Ili sisi Wakorintho wa pili, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, ili weje?
Nafaa kumtu.
Ili weje? Ili tuweze kukamilisha, tufai kwa kila tendo jema. Kila mtume, kila nabii anatafuta kutukamilisha ndani ya Kristo, kwamba tukitembea katika hii tunatembea katika njia ya haki.
Amina.
Hallelujah.
Asante sana mchungaji, nakushukuru sana kwa kuja kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini siku ya leo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana. Amen, amen, amen.
Mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada katika kipindi hiki. Ninachoweza kufanya sasa hivi ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa namna ambavyo umetenga muda wako wa thamani kuwa pamoja nasi. Kwa niaba ya mchungaji Enos Mwakalindile, mimi ni Manase Rusaka. Tunapohitimisha, nimwalike mchungaji atuongoze kwa ombi.
Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya manabii na mitume wenye nyama na damu kama yetu. Wengine walikuwa wajinga jinga kama sisi, wavuvi wavuvi hivi. Wameongea katika lugha ambayo hata sisi tunaweza tukaielewa.
Amen.
Ujumbe ule ule unaowafikia hata wasomi ambao nao waliandikiwa katika lugha hizo. Wote tunakutana katika vitabu hivi 66. Baba, ni neema ya ajabu, ni hekima ya ajabu ya namna mbalimbali. Basi Baba, tunajikabidhi kwako tukiomba unyenyekevu, badala ya kuwagonganisha hawa mitume na manabii kwamba kila mmoja aliongea chake, tupatie unyenyekevu wa kumsikiliza kila mmoja alivyolishuhudia neno lako.
Amen.
Basi naomba Roho wako aendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea kufungua kitabu hiki, kikaachilie mwangaza katika maisha yetu, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Mchungaji, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, ubarikiwe pia na kutakia wakati mwema.
Amina.